Labda nikwambie kitu kimoja. Changamoto kwenye maisha ni zipo. Kikubwa tu ninachokihitaji mimi ukae na mkeo muweze kuongea, mnamaliza. Isitoshe ni mwanaume una uwezo wa kumiliki ule kumdanganya kwa lolote, akatulia na akarudi kwenye hali yake ya upendo kama zamani.
Unajua mimi bosi wangu, huyu mke wangu mimi nampenda sana. Na ndio maana mpaka leo unaona bado mimi ni ngumu kutoa talaka. Japokuwa vitimbi vingi sana wananifanyia. Mara nimekuta Asante Road, mara nimekuta baa huku, mara huko sehemu mbali na mabwana tofauti. Lakini bado kwa kuwa nampenda nafsi yangu imekuwa ni ngumu sana kumwacha. Ila sasa kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Hii ngoma ikiendelea zaidi na zaidi, mimi namwacha napiga chini.
Sikiliza bwana, ndugu yangu, wewe kuachana na mkeo yule ni uongo. Hivi naona kabisa mkeo kwa kukudhibiti vya kumwacha kirahisi rahisi, haja kunitania wewe. Labda ongea lingine.
Sawa, unachoongea ni sahihi. Kwani mwanamke amenikamata na kweli mimi kwake nimekufa nimeoza. Ila tunakuhakikishia hii ngoma ikizidi sana sana kuliko maelezo, mimi napiga chini. Sasa ishi na kauli hiyo bosi wangu.
Sawa, tuachane na hayo. Nimemisi kwenda Santoloji. Nilitaka kutoka hapa tuweze kwenda au baadaye baadaye safari. Naona safari.
Yaani hapa kutoka ofisini hapa bosi wangu. Moja kwa moja kama mimi sijafika nyumbani, na wewe hujafika nyumbani. Tuende moja kwa moja mpaka Asante Road tukapate vyakula vidogo.
Pazuri pale kama kawaida.
Vibaya sana.
Aisee, nitafurahi sana kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya.
Ndio.
Ila
Kama nilivyokuambia dadangu, hapa vyumba vipo.
Ndio.
Yaani unajua vyumba vipo. Vyumba sio vya kimchezo.
We.
Ah, vyumba vimeenda shule. Yaani hapa ukikataa iko chumba ni wewe tu. Yaani hapa vyumba, yaani chumba kikubwa. Sio unanielewa dadangu? Haya, ngoja tuone.
Habari zenu.
Nzuri. Ah, mjomba karibu.
Karibu.
Safi.
Mambo naona unajua naona mambo niko namalizia malizia chakula, unajua sasa hivi na mimi msela bwana.
Poa. Tupo bwana. Eh. Sasa mjomba, kama tulivyoongea ile kuhusiana na mpangaji mwingine ambaye alikuwa anahitaji chumba.
Ndio.
Huyu hapa mbele yako ni Datu. Ehe, ni kama mamangu mdogo kwa sababu mamangu mimi ni rafiki yake sana, yaani wameshibana ile sana. Kwa hiyo mantiki hiyo mimi namuita kama mamangu mdogo, ameshakuwa ndugu kiujumla. Mamangu mdogo huyu anatafuta chumba. Alipokuwa ananiambia kuhusiana na masuala ya chumba, nikasema sio shida, pale napokaa mimi kuna vyumba vipo kwa mjomba wangu kibishibishi, si unajua? Nikasema usiwe na shida, mimi kesho nikupeleka. Kwa hiyo hapo unapomuona hapo dada yupo hapo anahitaji chumba.
Bosi, sokoni tumefanikiwa kuwa na mia mbili ambao ni kipisi na mende. Mende imepakia gunia 205, kipisi amepakia gunia 150.
Hivi mbona kama unachanganya kidogo? Mwanzo tulikuwa tunapakia gunia 100, gunia 80 kwenye mende, ndio, na kwenye kipisi tukapakia gunia 80 90. Kwa nini leo hali imebadilika? Kwenye mende gunia 205, kwenye kipisi gunia 190.
Sasa hivi unajua wakulima kule shamba na serikali wenyewe kwamba wamezuia sasa hivi, wametoa viazi ambavyo ni vishungi kidogo. Zamani walikuwa wanatoa virefu, yani wamepunguza. Kwa hiyo sasa hivi wameleta vipisi, mwanzo ulikuwa na ushungi. Sasa hivi bosi.
Kwenda huko, sasa salamu zako huko. Tena mkoto zako huko. Sogea hapa. Hivi, kwa nini unisikie? Kwa nini unielewi? Eh? Yaani, ila nini unielewi siku zote?
Niambie mke wangu. Kwa ameolewa?
Ah, mjomba hajaolewa.
Hajaolewa.
Eh, mjomba.
Yuko msela. Mtajiwaga tu.
Haya.
Hiyo haina shida. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma. Naishi kwa sasa hivi naishi Kongowe. Ila nyumbani kabisa ni Muleba. Yaani pale ukiteremka tu Ukiuliza ukoo wa kina baba yangu ndo sisi hapa.
Kapata chumba ina shida. Sasa unasema mtu adatu eh? Bana hapa vyumba vipo viko hivi. Vyumba viwili, vyumba vya kibabe, vyumba vya kufa mtu. Unaona vizuri? Vyumba huru. Yaani hivyo vyumba hivyo vyote viwili hivyo. Takataka zote unazozijua wewe ambao mwanadamu anamiliki vinajaa na nafasi inabaki. Mbona vizuri? Na kwangu mimi sina gabugu zangu. Yaani ili kuishi kwako humu ukihakikisha kwamba ukiama humu ndani unakwenda kwenye nyumba yako mwenyewe binafsi. Kama mna shida huko. Na kikubwa tu kupangiana tu mambo ya usafi, naona bwana mambo ya zamani, mambo ya wanawake nyinyi mwenyewe mnafahamu, unaona? Lakini kwa ufupi kwamba hapa vyumba vipo. Unaona bwana, na kodi yangu nataka kodi ya miezi 6. Kodi shilingi 30,000, 180,000. Ukiwa nayo ni haina shida. Tunaishi kizungu tu, unajua? Hapa tunaishi kizungu, tunaishi kama ndugu tu yani. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nasema kwamba vyumba vipo viwili, kwa hiyo wewe utachagua. Unaona bwana, cha uani kipo kimoja na nyumba kubwa kipo kimoja. Kwa hiyo mimi nasema karibu sana. Kiufupi kwamba twende kaangalie vyumba.
Nikwambie nini? Hatuwezi kumaliza nyumbani. Na nyumbani kuna amani gani ambayo usiku kama nyumbani umeacha hiyo amani? Siku mimi nakwambia siku, yaani kitu ni kimoja tu, ukisoma mama yako utaona amani yangu, na utaona tabasamu yangu mimi. Washa ndio imetoweka moja kwa moja. Kwa nini usimtoe mama yako mzazi utake amani yako wewe? Wewe umeona mama yako hii wewe? Kwa hiyo wako umemwambia pesa. Wewe umekaa tu muda wote, mama mama, mimi mwenyewe na mama. Kisa. Umemchosha, umemfika hapa, ndio maana nakuita ile jina la Kisa. Mtoe mamako.
Mke wangu. Kwa hiyo tatizo ni mama yangu tu. Nikimtoa mama yangu basi furaha na amani itakuwepo.
Unajui?
Sawa. Naomba univumilie tu sana. Mwana, nitafute nyumba ya kupanga ili niweze kumpatia mama yangu akae ili amani yetu irudi.
Nyumba tena. Kwa hiyo nyumba hizo pesa ambazo ya kumpangia mama yako hiyo nyumba unazipata wapi? Ni hizi hizi ambazo tumezitafuta mimi na wewe, au kuna pesa zako zingine ambazo umezitoa wewe umezisahau huko kwa niko na nini? Huko si kando za miogo. Au ndio hizi ambazo wewe ndio tumezitafuta mimi na wewe? Sikiliza. Hizi pesa ni za kwako na za kwangu. Mama haruhusi kuzitumia hata kwa shilingi 100. Sitaki, roho inaniuma, sio kama mimi ndio nafurahia, roho inaniuma. Roho inaniuma, sina hata amani. Nakwambia sitaki. Wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nitamrudisha mama. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba nivumilie katika miezi hii. Ili nitafute pesa, nitakuja kumpatia yeye pia nimtengenezee kibanda chake.
Sasa sikia chungulia chungulia nini? Sasa sikia nikwambie. Yule mtu ndugu yako katoa 180,000.
Katoa 180,000?
180,000.
Yaani miezi 6 hiyo.
Habari ndio hiyo. Alafu alivyokuwa anaitoa ile hela, yaani kama anatoa sijui shilingi 10,000. Pa, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kamwagia mumeo. Kwa sababu mumeo pochi kubwa.
Ana hela eh? Sasa yule mimi nitajua jinsi ya kula naye. Mimi sio fala. 180,000 yote akapekua ndazimu huko nje huko. Alafu mimi nikae tu pia sawa sawa.
Sasa si mmeachana? Hiyo hela unaipataje?
Kuachana huko nimeachana yeye kwa hela, mimi kwa duniani au? Si wote tuko duniani hapa hapa. Sasa sikiliza. Si yupo huko wewe muda
Ah, bwana wewe yuko karibu atakusikia.
Sasa mimi najali unaponiona hapa. Ha? Mimi hata nzuka sina mwenzio. Hata kijasi jana hata kija hapo mimi ndo kabisa. Tena ndo unamwambia mtu gani?
Eh? Sasa sio nikwambie. Ile issue tuliongea kusema sijui tunagawana pasi kwa pasi ile imeshindikana. Nimepata 10,000 kama 10,000.
Umepata 10,000 eh? Sasa mimi nikwambie kidawa. Nikija kugundua 10,000, afu ikazidi zaidi ya 10,000.
Yaani nakwambia haki ya Mungu. Yaani mimi kiukweli mimi nimemchukua sasa kama dada yangu. Maana sasa hivi sasa atakuja kuambia hapa eh? Tulikuwa tunasaidiana, mimi sijui kama atanisaidia vitu vingapi. Kwa hiyo nikamwambia je, nipe 10,000 tu.
Aha. Hizo hela kwenye kibanda ni hela gani? Hizi hizi pia. Kwangu ni kupanga hiyo pesa ya kupanga, kwa hiyo unaongelea tena hela ya nyumba. Sikiliza, nadhani umeshanifundisha na umeshanifungua akili yangu. Kutoka sasa hivi akaunti yako nataka nijue shilingi ngapi. Nataka nijue pia hata hiyo pesa yako kwenye simu shilingi ngapi na matumizi yako ya kwa siku ya shilingi ngapi. Sitaki tena kuachia tena. Nishajua hapa hapo umaskini wa nita hapa kwa yule mama yako.
Sijamuona mamangu hata siku moja. Akaja kumpiga hodi, kuna si shilingi ngapi, si ngapi, si 600 hakuna. Yaani simtaki mama yako nyumbani kwangu kutoka sasa hivi. Amani haitakuwepo kama yaani kama hutaki kumtoa mama yako, basi amani haipo nyumbani. Nakwambia hiyo Chisa. Nakuita jina lako kwa mara nyingine. Sitaki dharau zingine. Utamtoa mama yako. Oh.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Kila tukisema. Kwanza sasa utajua kila kitu ambacho unahitaji kujua, utakijua. Kuanzia akaunti za benki, pia akaunti za kwenye simu, utajua kuna shilingi ngapi na kila pesa ambayo inaingia utaielewa. Sawa, sivyo tu. Hauna lingine. Vipi? Unasubiri kutoka wote au?
Utoke na nani? Utoke na nani? Siku ambayo utatoka na mimi kwenda hizo sehemu ambazo unazozitaka wewe, mamako akiwa hayupo nyumbani. Mna safari zangu bado na mna bado tu mna ile kwenye search ya kumtoa mama mkwe. Wewe baba, hiyo kigari hivyo utakuwa unataka mwenyewe kila
Kiukweli 10,000 kanigelea.
Hawa si 10,000. Naishi hapo hapo kwenye 10,000. Na hapo hapo naweka nukta kwenye 10,000. Na nikigundua zaidi ya 10,000, kidao na nijua ndio mwaka. Makonde bwana. Makonde ni mbishi, Makonde sikubali kushindwa, alafu mimi Makonde nina gubu. Sasa utajua Makonde wangu ulikokuwa unanijua?
Hamna baba.
Mimi kwa dada yangu ameshaingia sasa sikiliza. Dada yangu ameanza na leo miaka mjini, nikakaa hapa mjini nikawa na nafasi akanipata ubishi ubishi kwa ajili yake. Sasa amekuja hapa kupanga. Nahamisha ndugu mmoja mmoja. Toba, ninatoa huko Mtwara na Ngwanda sijaona, nakuja kukaa dada yangu yule wa Chibugu, anakuja kukaa dada yangu wa Mandiwa, anakuja kukaa Chikukwe Ndanda mpaka Masasi mjini, wote wanahamia hapa. Na wakihamia hapa, yule ndio kabisa na mvilika, inawezekana nyumba ulisi anauza, yeye anabaki anatangatanga na njaa kana za njegere, mimi narudi kusini na kukaa kwenye jengo na kunja nne.
Sasa ndugu zako unawaleta huku kuja kuwaleta hapa na kuja kukaa hapa. Jamati hapo.
Sina mimi hapo nafikiri alipokuja dada yangu huyo ndugu wangu wa faida Dar es Salaam, nafikiri nakuja hapa, nafikiri nitakaa siku nyingi bila kuja hapa. Ninakuja kuwatoa mchana kweupe.
Dada una roho mbaya kumbe wewe.
Sio roho mbaya tu, na ukatili pia ninao.
Sasa sikia nikwambie, kwa hiyo zoezi ambalo utakaolifanya, watoe wote. Mimi
Unakuja hapa ofisini kwetu ndio pesa itaisha tu.
Ungeweza kuwa mama usingemtoa mama yako mzazi. Sitaki masuala mama ya mzazi. Niweke ya mama Usingizie nakwambia.
Mama mzazi vipi bwana?
Hivi wewe umejisahau sana, si ndio manake? Umejisahau. Au hiyo ile yako. Umejisahau sana. Hiyo ofisi sio mama yako mzazi. Hiyo ofisi ya kwangu na ya kwangu, na kama sio mimi usingekuwa hapa sasa hivi. Ungekuwa huko kwa mama yako kumgalia huko miogo. Oho, sikiliza, utamtoa mama yako. Hiyo dharau sizitaki, sawa eh? Oho, ni vizuri.
Tambua yule mama. Kila mama kunizaa kwa familia. Kabla tupone miezi 9, si kila Israeli kuna ya wewe tu mama. Alafu cha pili, kwa nini unataka kumeza mama yako bali? Si wewe ndio ile zako mbaya na tutaka kwa msingi.
Ha.
Kuna kwa hivi.
Hivi wewe, huyu mwanangu mimi nishakuwa na mwanangu mzazi. Mwanangu pia anaweka tu miezi 6, wewe hujakuwa na mwanangu na mzazi si ya 6. Mimi na shilingi lakini si ya kimoja shida hizi shilingi ngapi? Hiyo ofisi sio mamako mzazi, sawa? Yaani kama ulikuwa unataka haki sawa, ungeenda hapo sina haki moja nilikuwa nanunua sina haki sita kama mimi nipe. Kwa mamako mzazi utamtoa. Utaki utamtoa, utaki utamtoa. Mimi vizuri.
Shemeji.
Mafuta kwa kipenzi, naomba uniache.
Sasa na mimi nakwambiaje? Ili nilosema leo kusema ndugu zangu wa Mtwara, sijui Masasi, Newala, sijui Mandiwa, Chikukwe, Chibugu, Ndanda la leo na kuja kuwaweka hapa. Ole wako ulizilivuje? Yaani likivuje ninakutoa mchana kupe saa 7 azana msikitini, mimi hapa naliamsha na unatoka.
Siongei.
Yaani nishamaliza.
Mimi si utonihamisha eh? Utahamisha wote
Hivi sikuhamisha, lakini kama siri haivuji. Ukivuja hii siri.
Usifanye hivyo bwana, mimi si nimekuambia kwamba mimi nitafunga mdomo.
Ndio funga ukitaka kukaa kwenye kwa ubishi ubishi milele. Ninachokiongea mimi kausha, yani usiongee, yani kiishie hapa tu. Kwa hili mimi naondoka, nitaka kujua hivyo hivyo.
Haya dada. Mimi nakupenda hela huyu. Au pata shilingi 10.
Tena uzuri yako. Na Mtumbo wako, hebu tulia kwa tumbo wako, muangalie kwanza. Bado kwa ushauri mwenzio kwamba wewe mtoto wako mzazi ndio anakwenda kila siku haipendezi, unakaa tu wewe uko vipi? Wewe si nini na nini? Wewe muangalie kwanza hapo.
Anaosema nini huyu na swala letu? Sisi kuzungumza sisi kwetu kabisa nyumbani. Wewe nyumbani kakuja sio kwenye matatizo yetu.
Haya kwa kitu gani? Wewe uko kashetani hapa. Na ingekuwa mtu unaletea akili yake timamu kwa sababu alikuwa na kitu timamu angekushauri.
Masiku. Masiku. Masiku.
Bosi, pole sana. Hii ndio mitihani na ndio changamoto za ndoa. Bosi, relax, vimba. Usiwe na wasiwasi juu ya hili bosi wangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe leo mwenzangu mkeo unaye kama hivi naumana. Mimi mpaka sasa mke wangu sijui yuko wapi. Nadhani wewe mwenyewe shahidi. Tulikutana naye kule Santa Road na mwanamume.
Lakini wanawake wote wamekuwa na changamoto kama za mke wangu. Hivi katika dunia kuna mtu kweli akioa? Mimi si mke wangu tu. Ana visa na vitimbi sio ambavyo havina sababu yote za msingi.
Bosi wangu, Mwenyezi Mungu anawatambua sana. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an ya kwamba inna kaidakunna adhim, hakika wanawake wana vitimbi vizito. Kwa bosi wangu, pole sana bwana. Ya kawaida tu ya bosi. Tulia. Usiseme bosi wangu. Tulia bosi. Yatakuisha bosi. Pole.
Afadhali mamangu ungekuja, maana yule mama huyu ndani yaani kichefuchefu ashakuwa kichefuchefu tayari.
Tutamfurahisha. Wewe tulia mwanangu, hapa kumbe kwenyewe mimi ni makata nitamkata.
Nakwambia nakujua mamangu, na yeye hivi ulivyokuwa na roho mbaya hakujui vizuri na hajui kama mimi je nasema nimejua.
Lakini mwanangu aonewe.
Sasa kadada nako kanajishaua kana huku. Sasa tumwachie mama. Karibu mama.
Asante.
Nisaidie kidogo.
Nashukuru.
Nenda. Mama.
Hello. Nimefurahi kufika. Hongera.
Mama.
Kuzuri.
Hivyo tu mama, karibu kwa mwanangu.
Asante.
Panda mama.
Haya.
Panda mama. Panda, panda. Karibu mama.
Asante mashallah.
Panda tuna viatu mama.
Hapana, usijali.
Ingia na viatu mamangu.
Usijali. Hapana, naviacha tu hapo.
Jamani,
Kwani mpaka ndani.
usijali mama. Twende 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 mdogo wangu. Hapa ni kwako mama,